Boniface Mkwasa ana wasaidizi wake, wasaidizi ambao pia amewajenga katika uwezo. Kutokuwepo kwa Charles Boniface Mkwasa kuna mapungufu, lakini si pengo kubwa kama linavyotafsiriwa na walio wengi. Tanzania na Ruvu Shooting tunajiamini katika uwezo, katika walimu, lakini pia katika wachezaji. Sasa hili kulithibitisha hilo kwamba uwezo wa Watanzania ni mkubwa, tangu wachezaji mpaka walimu wanaofundisha mpira, ndipo hapo tunapolenga mchezo wa kesho tuondoke na matokeo chanya. Tumejipanga, tumejiandaa, tumejizatiti katika ubora kuhakikisha kwamba katika El Clasico hii ya kwanza kupigwa katika jiji la Mwanza, Tanzania, basi Barcelona tuibuke na ushindi mzuri. Tunalenga sisi kikosi chetu cha Ruvu Shooting kujenga heshima katika soka la Tanzania, lakini pia tuheshimike kitaifa na kimataifa. Walimu wamewaandaa vijana katika uwezo, wameandaa vijana kisaikolojia, wamewaandaa vijana katika hali yote ya kupambana na kupata matokeo chanya kwenye mchezo huo. Lakini pia hamasa iliyotolewa ni ya hali ya juu. Mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa timu yetu ya Ruvu Shooting, Kanali Peter Elias Mnyani, lakini pia walezi wetu, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Meja Jenerali Mabele, CDF Mabeho, wote hao wamekuwa wakitoa hamasa kwa vijana kuhakikisha kwamba wanafanya vyema na mchezo wa kesho katika El Clasico hii ya kwanza Tanzania ikipigwa katika nyasi za uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, tunaibuka na ushindi. Na hilo sisi tuna hakika nalo. Hatuwabezi, hatuwadharau, wala hatuwasemi vibaya wapinzani wetu kwamba pengine ni dhaifu. Hapana, ni wazuri, ni bora, na Watanzania na hata mataifa mengine Afrika wanajua hivyo, lakini sisi tunataka tuonekane bora katika wale wanaoonekana na kusemwa kwamba ni bora, na kwa kufanya hivyo heshima yetu ya Ruvu Shooting itapaa na tutaheshimika kitaifa na kimataifa pia, kwa sababu mchezo huu unafuatiliwa si tu na Watanzania, hata mataifa jirani yanaufuatilia sana mchezo huu. Kwa hiyo kikubwa ni waombe Watanzania, wakazi wa jiji hili la Mwanza, lakini pia mikoa jirani, Simiyu, Mara, Kagera, Shinyanga, Geita, Kigoma, Kagera, waje washuhudie kandanda hii safi, El Clasico ya hapa Tanzania ambayo tunalenga sura yake ionekane sawa na ile ya kule Spain wanaume hawa wanapokuwa vitani. Amri Masale, wengine pengine wanabeza haya ninayoyazungumza, lakini dakika 90 nina imani zitatupeleka katika furaha na raha, tukisherekea na kushangilia ushindi dhidi ya wapinzani wetu, nikimaanisha Simba Sports.